Nini?
Fungua mlango! Fungua mlango! Fungua mlango, wanakuja!
Waambie sipo.
Wanakuja, fungua mlango!
Waambie nimeenda likizo kwa bibi Kisiju kidogo.
Fungua mlango, mlango wanakuja! Mlango wanakuja, fungua!
Eh?
Fungua mlango, wanakuja!
Ah, waambie sipo kidogo.
Fungulia mlango!
Waambie mimi sipo.
Wanakuja! Wanakuja!
Waambie nakuja.
Fungua mlango!
Eh?
Fungua mlango! Fungua mlango!
Tulia sasa kidogo, subiri. Subiri kidogo, sawa?
Wanakuja hao!
Wewe tulia bwana kidogo. Wako wapi kidogo? Sasa wewe unachogopa nini kidogo?
Mlango wanakuja.
Wewe unanifungia? Wewe mweuni nini kidogo?
Wanakuja.
Usifunge, mimi najua kukimbia sijui kupigana kidogo.
Hao.
Wewe majorijo, acha ujinga, mimi nafanya conclusion huku nipate aspirini na panado kidogo.
Mimi naogopa.
Wewe unaogopa nini kidogo wakati uko na mwanaume wa shoka kidogo? Unaogopa nini? Kama wao wanaume na mimi mwanaume, wako wapi sasa kidogo?
Wanakuja.
Wanakuja kina nani?
Wadu.
Sasa kama mnakuja njoeni kidogo. Niwanyonyeshe, eti niwanyonyeshe. Niwaoneshe kidogo. Hamna mtu bwana, njoo.
Funga mlango bwana.
Njoo bwana.
Mimi naogopa.
Hebu njoo kidogo.
Kuja.
Wako wapi?
Wale pale, wale, wale.
Afu wewe mama, afu wanawake hawa. Bora ningeenda kuoa Mkuria, sababu mwanamke akikulia mjanja kidogo. Njoo hapa.
Eh? Hawapo kwa nje.
Hawapo bwana.
Hawapo. Eh?
Hawapo. Eti mpo kidogo. Unaona wajibu hawapo. Njoo.
Wale pale wale.
Wako wapi?
Wanakuja wale.
Wewe.
Kimbia.
Wako wapi bwana? Hebu njoo hapa. Njoo nionyeshe, njoo wako wapi? Njoo.
Mlango.
Njoeni sasa, njoeni.
Sikiliza, funga mlango, wanakuja.
Hebu njoo kwanza niambie mimi nani anemtania huyu? Nani?
Mlango wanakuja.
Nani? Akina nani kidogo?
Tujifungie mlango sasa.
Nani kwanza? Niambie kwanza nani?
Wanakuja.
Wewe nisije nikaogopa benki. Nini panyalodi? Nani?
Wale kule.
Pakalodi. Pakalodi kidogo.
Wanakuja.
Ah. Wako na mbwa lodi au?
Acha tu. Sio nikae chini nimechoka.
Kwani imekuwaje kidogo? Hebu niambie.
Nimekimbizwa huko.
Wamekukimbiza umefanya nini mke wangu kidogo?
Wamenipola mume wangu vitu vyote.
Wasemaje kidogo?
Wamenipola.
Tena unapotia huruma, wamenipola mume wangu, wamenipola. Unanilegezea jicho eh?
Wamenipola kweli.
Nakuuliza hivi, unanilegezea jicho kidogo, si ndio?
Hapana, hapana.
Mapana marefu kidogo.
Wameniibia vibaka.
Ha, we muongo we mama Jolijo, we muongo.
Haki ya Mungu mume wangu wameniibia.
Wamekuibia. Wewe umefumaniwa wewe.
Hapana mume wangu wameniibia, wamenikimbiza mpaka hapo.
We muongo, umefumaniwa.
Sijafumaniwa mume wangu jamani, wameniibia.
Basi mke wangu. Hebu niambie wamekufumania guest gani?
Sio gesti, wameniibia. Mbona uelewi?
Ah, mama Jolijo bwana. Hebu niambie mke wangu amekufumania guest gani?
Sio gesti, nimekwambia wameniibia uchochoroni kule nimepita, wamenikwapua.
Ah, sasa ungesema mme wangu nilikuwa nao kichochoroni kidogo. Wanaume wangapi kidogo?
Mbona unielewi? Nimekwambia hivi, wameniibia uchochoroni. Wakati napita kunaona uchochoro pale kona ile, nimekuta vibaka.
Ah, mimi hapo ndo unaponichanganya kidogo, sawa? Wamekuibia, wamekusoda kidogo.
Wameniibia, wameniibia.
Wamekuisoda kidogo.
Wameniibia.
Wamekuibia. Eh, bia gani?
Sio bia mume wangu, na mbona unanizingua sasa?
Na wewe unaibiwa kidogo.
Amna.
Ah, we muongo we mke wangu.
Amna mume wangu kweli wameniibia.
Ah. Mimi bwana siku ile nilikwambia mke wangu mimi nimeibiwa, wewe ukasema mimi nimefumaniwa kidogo.
Lakini mume wangu
Eh, kweli nimeamini Mungu sio Bakhresa kidogo. Na wala Mungu hakai Mbezi wala Kinyerezi kidogo.
sasa sijafumaniwa.
Leo utaniambia ni bora ufumaniwe na wanaume watatu, wanne, watano, nitasema kweli walikuzidi nguvu. Ole wako kiniambia kidogo nimefumaniwa na mwanaume mmoja.
Mimi nimeibiwa, sijafumaniwa.
Ah. Ushaona nani wewe?
Nini?
Nani kitobo cha kishikizo cha koti umeona kidogo kilivyo? Ndo lile tundu lilivyokuwa ndo nitafanya macho yako nitayatoa yote hayo.
Nimekiona. He? Jamani, kwani nimeibiwa?
Umefumaniwa kichochoro gani? Sema, pumbavu. Nani kakuibia kidogo?
Oh, vibaka. Kweli tena mimi nimeibiwa, nimeibiwa.
Aha, sasa subiri kidogo. Sawa umeibiwa.
Sasa mbona unacheka shwani?
Hela ziko wapi kidogo? Hela iko wapi? Eh.
Wameniibia.
Kwa nini uweke hela kwenye mkoba wakati sidiria unao nimekununulia?
Si huku mimi sijazoea kuweka pesa.
Wewe mwanamke unajua kwa nini nimekununulia sidiria kidogo?
Nimepita pale wananiambia kabisa wewe kidogo mke wako maziwa yanadondoka, njoo muokotee kidogo. Nikaokota nikanunua sidiria niokote maziwa yako ili uweke na hela kidogo.
Lakini mume wangu, kumbuka mimi nimeiba, mimi siwezi kuweka hela huku. Maziwa yenyewe madogo haya, ona.
Maziwa madogo eh? Maziwa madogo kidogo. Basi hilo litakuwa dimbwi sio ziwa.
Kweli.
Sikiliza kidogo sawa eh? Hamna kitu nachokipenda mimi mke wangu kama kucheza ngoma aina ya baikoko.
Najua unaipenda kweli mume wangu hiyo ngoma.
Naipenda kuicheza na napenda kuimba kidogo sawa eh?
Hata mimi najua.
Kaa chini kidogo sawa? Sogea huku.
Wapi? Hapa, hapa, hapa.
Hapo hapo, hapa hapa Unajua mimi napenda sana ngoma inaitwa baikoko kidogo.
Hapa. Hata mimi najua.
Napenda nacheza huku naimba huku nakata mauno kidogo sawa? Sasa leo sika nusu sika robo kidogo. Mama Jolijo.
Ah, mume wangu mimi nakupendea hapo tu.
Yaani zamani walikuwa semaga ile he he he, yani we acha tu. Sasa hivi tuna mpya kidogo.
Ah?
Yaani acha kidogo. Sasa weka bichwa hapa.
Eh?
Tuendeleze.
Sasa ngoma ilikuwa kuna Wewe umesema unapenda baikoko.
Ngoja kwanza.
Sasa inakuwaje bichwa yangu nisogeze hapa?
Ehe. Sasa mama, ili ndilo picha la Bongo Movie kidogo.
Leo kali.
Ilipoishia part 1 kidogo, sawa? Part 2 inaendelea hapo hapo kidogo. Si ulisema mimi nimefumaniwa kidogo.
Hapana mume wangu. Mume wangu sasa
Toa mikono, pumbavu zangu. Toa. Tulia hapo kidogo, subiri hivyo hivyo. Hiyo ndio adhabu yako kidogo, sawa eh? Unanielewa kidogo?
Nakuelewa.
Ehe, tulia kidogo.
Nisamehe mume wangu, nisamehe mimi nakufa.
Tulia kidogo, tulia hivyo hivyo kidogo, sawa?
Nisamehe, nisamehe.
Ehe.
Nisamehe, nisamehe basi.
Tulia kidogo, sawa?
Mume wangu sasa.
Ah, stand up.
Aya, nanyanyuka, nanyanyuka baba.
Unanyanyuka. Sasa mama Jolijo, mimi ulinitia dozi za kufa mtu kidogo, sawa?
Lakini mume wangu si alipita yale.
Sasa naye atapita kama alivyopita yale kidogo, sawa? Tulia. Tulia hivyo hivyo.
Hata mume wangu huyo ananikaba.
Mimi mwenyewe ulinikaba hivyo hivyo kaa tonge la ugali wa mkavu kidogo. Tulia. Nimekwambia tulia.
Unaniua sasa.
Mimi mwenyewe ulinusulika kuniua.
Unaniua.
Ulishaua mbegu zangu tatu kidogo, sawa?
Unaniua. Unaniua.
Tulia. Njoo hapa.
Mungu nisamehe.
Simama. Unaona unalia kama mbuzi, nisamee. Lia kama ng'ombe, nisamoo.
Nisamehe. Nisamehe.
Sema nisamoo.
Nisamehe.
Wewe. Unaona ulivyokuwa hivyo jeuri kidogo.
Sasa umesema nisamehe.
Nimesema sema nisamoo.
Nisamehe.
Unanikazia kidogo.
Hamna.
Simama.
Basi Mungu tonge.
Simama kidogo. Ehe. Tulia wewe.
Nisamehe basi, nisamehe. Kaba.
Tulia. Ehe.
Nisamehe.
Sasa kipigo kingine ndani.
Mungu nisamehe. Nisamehe. Mungu nisamehe, utaniua.
Kipigo kinachofuata ndani.
Utaniua baba, utaniua.
Sikuui.
Utaniua, nisamehe.
Ningekuwa kabla ya kumpata Taina na Jolijo kidogo. Unachafua nguo.
Nisamehe.
Unafua wewe kidogo.
Nisamehe mimi.
Mbona unalia kama mbuzi? Nisamehe. Lia kama ng'ombe, nisamehe. Ndani. Ndani kidogo.
Mungu utaniua sasa. Utaniua.
Kipigo kingine kinachofuata ndani. Yaani hicho ni kipigo heavy ndani huko. Pumbavu.
Wala nakuja huko.
Wewe unamtisha mtoto. Leo nakuua leo. Tulia hapa kidogo. Nasema tulia kidogo. Tulia mwenyewe. Tulia, nimekwambia tulia. Tulia mwenyewe hapa. Tulia kidogo.
Sirudi tena kwako.
Umeibiwa karoti. Eti umeibiwa karoti. Umeibiwa karo ya mwanangu Jolijo kidogo. We, rudi. Ole wako kalale gesi kama mimi siku ile kidogo. Nakutoa masikio hayo kidogo. Nimesema rudi kidogo. Pumbavu zangu. Nitatoa masikio baki na vitobo kama vya pulutebo kidogo.
Narudi mwangu sasa, kisu tupa chini basi.
Serikali wenyewe wanakataza toala, nitakutoala sasa hivi kidogo. Rudi ndani.
Kisu hicho sasa.
Kisu kimefanya nini?
Kisu tupa chini.
Mbona hospitali vipo? Ah, ndani kidogo.
Aya, naingia, naomba basi nije.
Pumbavu zangu. Mimi ndo mwanaume kidogo. Lazima nitingishe kidogo, nitingishe tingishe. Wewe unafanya mchezo nini? Wewe kila siku. Eti mwanamke ananitoa jasho, afu mimi mpumbavu kweli kidogo. Ah. Yaani wewe mwanamke ungeenda kulala gesti. Bora hata ulale loji kidogo, ina afadhali na hazi kuliko gesti.
Nakuja hapo.
Wewe mnamwona huyu? Kwanza njoo hapa kidogo sawa? Nywele za marehemu bibi yako hizi hapa kidogo sawa? Ulimnyoa bibi yako ili mradi utengeneze wigi. Nimekununulia super glue, umeungaunga nywele hizi. Sasa hivi hapo unaifanya kulitupa, si ndio? Mama Jolijo.
Welcome please, eti welcome.
Eh?
Come here kidogo.
Kisu yuko sasa.
Kisu kikwapi?
Ah, amechukua kisu.
Sasa leo nakupiga kipigo heavy kidogo. Majirani, ugomvi wa mwanandoa hamna kuingilia kidogo. Ugomvi wa wanandoa uingiliwi kidogo. Tulie nikunyonyeshe kidogo.
Ah, hey. Ah, ah.
Kilichokuleta?
Ah? Nimekuja kumwangalia mtoto wangu anaendelea vizuri yes.
Mtoto gani namzungumzia?
Si huyu Justini. Ah?
Huna mtoto.
Ha. Sina mtoto mimi. Ah, we hapa ndio penyewe tunaweza kugombana sasa hapa. Sina mtoto.
Nimekwambia hivi, mimba sio ya kwako na hapa huna mtoto.
Ha.
Naomba uondoke.
Huyu Justini. Ah, wewe. Mimi nimetembea na wewe zaidi ya mara 20. Leo useme mimi sina mtoto kweli? Ha? Hivi unafikiri mimi ningekulaani hapa kuna wako kusaidia?
Umemaliza?
Eh?
Umemaliza?
Eh.
Ah, changanya miwa yako ondoka.
Ha. Wewe. Ha. Ha. Ah, ah, ah. Mimi ndio wakunifanyia hivi mimi. Mimi. Ah, kwangu mimi ndio atashindwa sasa huyu. Ina maana nimekosea mitendo ya kumwangalia mtoto wangu. Ah. Tutaona kumbe wewe unifahamu. Eh. Au tatizo au unifahamu. Eh. Unanionanga kwenye vyombo tu vya habari. Nakwambia. Naomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa. Ah, kumbe sikuja kuomba maji. Utarudisha tu mtoto wangu. Nakwambia nitakuwa natembea na panga. Nikikukuta popote mimi natoa mtoto wangu.
Ah, dada sasa hizi. Ah, mama.
Eh? Umefuata nini huku mwanangu?
Mbona unakaa hapa mama?
Mimi nakaa hapa.
Yaani tangu baba akuache ndio kwanza nakuona leo.
Mimi naishi hapa mwanangu.
Ina maana mama umeolewa?
Karibu. Nimeolewa mwanangu, karibu.
Sema sasa nitakuja siku nyingine. Ila nina kabiashara kidogo haka. Unajua bei gani mama hiyo? Kwa kuwa mama yangu. Hako shilingi 2000 tu.
2000 tu.
2000 tu yani.
Sasa ngoja nimuite mume wangu. Baba Jarija! Baba Jarija! Baba Jarija!
Hey, ah!
Njoo naye mume wangu, naita hadi sauti na kauka.
Nilikuwa napaka mafuta ndo nikaoge.
Bana njoo wana, kuna biashara huku.
Nilikuwa naona nachelewa kidogo. Kwa maana hiyo, vipi?
Mimi
Mbona huyu kakimbia hapa vipi kidogo? Ah, wewe unanichiti. Ulikuwa mnatongozana kidogo.
Hapana, sikiliza mume wangu, mimi nimekuita hapa. Na nani?
Biashara gani? Biashara sijui jamani. Mimi tena. Biashara gani kidogo?
Simu yako ile ibiwa ile simu yako. Ndio hii.
Yesu, Maria na Yosefu. Hii simu si ya kwangu kidogo. Yerewi jamani. Wewe ngoja nikwambie, hujamaki sura kidogo.
Nimeona tu nguo ikipepea. Ila yeye sijamma.
Wewe wakati unazungumza naye ulikuwa umefumba macho kidogo, si ndio? Inaonekana kabisa vibaka wao wanakujua na wewe unawajua kidogo.
Sasa mbona unabadilisha kibao sasa?
Mimi bado hujaniletea pochi lako kuniuzia.
Sasa mume wangu, pochi langu na simu tofauti. Yule kaja kuuza simu.
Narudia tena, mimi bado pochi langu hawajaniuzia. Pochi langu sijui. Pochi lako hawajaniuzia kidogo. Mimi mbona pochi lako hawajaniuzia kidogo?
Sasa mume wangu, acha bana kelele.
Nitakufirigisa wewe kidogo, Kuona nilegezea macho ili mradi nikusamee kidogo, si ndio?
Acha basi kelele na wewe. Hamna.
Unanielewa vizuri kidogo, sawa?
Nakuelewa.
Naomba fua socks hizo. Hizo kauka nikuvae kidogo.
Nafua. Nafua.
Unafua, ukishamaliza kufua, unazipiga pasi safi, unazikunja.
Sawa.
Nataka mpaka zinikivaa hivi unaonekana upanga hivi kidogo.
Basi usiongee.
Mpaka Magomeni, Magomeni sijui. Maana sawa wana hapo sasa kwa mume wangu, sijui unajibaraguza. Puseke unajibagua.
Sikiza nikwambie, lakini simu ishapatikana. Tatizo twenzetu ndani basi, simu umeshapata.
Ndani uende na nani?
Sasa na wewe mume wangu.
Achana na mimi kidogo. Lazima naleta pose, achana na mimi kidogo.
Unanibadilika tena? Bwana acha hizo.
Wewe Bwana Yesu. Sikiliza kidogo sawa? Bafuni sikuna mtu kidogo. Mimi naanza kupaka mafuta afu ndo nikaoge niondoke zangu kidogo sawa?
Sasa utapakaje mafuta afu ukaoge?
Ndo nakwambia vinarahisisha, tunarahisisha.
Njoo kwanza, mbona unaniacha sasa tutoke wote hapa?
Nimekupa talaka kidogo.
Kwa hiyo kupata simu yako ndio nakimbia mimi hapa.
Wewe ndani ulitoka na nani kidogo? Nimekwambia fua socks hizo, ukimaliza kufua zipige pasi.
Kufua nitafua.
Kauka nkuvaa hizo.
Najua kwa nikuvae, subiri.
Mluguru.
Wewe Farao. Sio unamuelewa mke wangu.
Ndiyo namfahamu mpenzi wako.
Ah, nenda kamuite se Nuru huyo. Nenda mwambie Nuru. Baba amekuja saa baba la baba. Ah.
Mtu hataki bwana, akasema hivi na uondoke bwana.
Ha. Ha. Ah, nazingua.
Anazingua wapi mwanangu, umenizalilisha bure. Sasa angalia mwanangu ulivyonizalilisha.
Nimekuzalisha.
Wewe ndio umenizalilisha mimi.
Kwa nini?
Angalia sasa nilivyoenda mimi. Wewe kama wewe ungeenda kama hivi.
Umeenda kivipi?
Angalia nimeenda na kanda mbili hizi hapa.
Hasa achana naye yule sibwege tu.
Umenisumbua bwana, mwangalia miguu yako kwanza kata tabu.
Yule mfumbafu yule.
Wewe unanizingua tatizo wako.
Ah.
Umenizalilisha.
Unajua baby, nimekusubiri muda mrefu sana.
Baby, nilikuwa najiandaa lakini si nimekuja.
Yaani katika siku zoniangusha leo. Mimi nakaa naingia ndani natoka nje naingia natoka.
Hapana.
Huyu mtu yuko wapi au jini?
Lakini baby, si nimekuja bado umechukia?
Mimi nimechukia bwana. Wewe unafanya mpaka surprise zangu mimi nakuwa nazipozesha bwana. Vitu vya moto moto vifanyike moto moto.
Samahani. I'm sorry, samahani.
Sasa yaani wewe ungejua wewe mimi nilivyohangaika jana.
Umehangaika?
Ah, nimezunguka, nimeenda Kariakoo, nimeenda Magomeni, yani hata kitu ninunue kitu gani kinakufaa wewe, yani sioni.
Kwani ulikuwa unatafuta nini mpaka maduka yote hadi Kariakoo unakosa?
Si zawadi?
Zawadi gani?
Sio zawadi gani wala bunduki. Mimi nilikuwa nakutafutia kitu ambacho wewe utafurahi. Uone kwamba kweli mimi, I love you.
Umenunulia nini hicho?
Usianze kunichekesha afu ukaanza kunitekateka kati umeniuzi. Unajua jana
Kwa baby bado umechukia?
sijachukia bwana. Ila nimechukia kidogo.
Kwa hutaki hata nicheke, ninune.
Ah, cheka bwana, mimi na wewe sio sitaki ucheke vipi? Nataka ucheke matumla, umeona? Sasa hivi juzi jana nimeenda posta, umeona? Nimeingia jana kwa wale watu wenye vitambi. Yaani jana ndo mara yangu ya kwanza kuingia kwa sababu yako. Nimeenda kununua bonge la zawadi hili hapa. Yaani kuonesha jinsi gani ndo nakupenda.
Umenunulia nini?
Sasa sio nakununulia zawadi zangu afu kesho na kesho kutwa naenda nakukuta umesimama na watu kule nsuelewa na kuchoma kisu.
Aku. Aku baby, siwezi.
Hapo. Nasemaga hivyo hivyo kwani mna maana nyinyi? Fumba macho basi kwanza.
Fumbe macho.
Wewe unacheka cheka sana, fumba macho. Sasa unafumbaje na wewe unafumbaje macho hivyo bwana?
Sasa baby mimi nifumbeje?
Fumba macho vizuri hata kama ukiangalia uoni. Sio unafumba macho unakuwa kama sungura bwana.
Kwani mimi naona hapa?
Ehe, hapo sasa ndo umenipatia. Sasa sikiliza, fumba macho sawa. Ukifumbua macho kosa namba 1. Na kule ndani inakuwa unalipa mara tatu. 1, 2, 3. Surprise!
Wow, baby. Wow.
Mchumba basi.
Mwa.
Unabusu sijui umesomea wapi. Sasa hivi sikia, hizi zote hizi za kwako hizi. Yaani hizi zote nimezunguka unajua nimekununulia kwa ajili yako.
Zote za kwangu.
Zote hizi za kwako. Hii hapa hii nimenunua bei sana ni.
Na ili zote hizi za kwangu.
Bila discount. Hii huku hii. Hii wameniuzia kama shilingi 2. Ehe, sasa mtu wenyewe ndio alikuwa anakuambia siku ile bwana tunakaa naye kwa ajili ya mambo yote ya kufua nini.
Kwa zote hizi za kwangu.
Si unajua mimi sasa hivi nina kazi nyingi.
Mfanyakazi, si ndio?
Ehe, huyu hapa. Anapiga kazi huyu wewe. Yaani huyu kanilea mimi toka niko hivi. Ukimwambia fagia hapo nyumba hii, mpe sekonde hii, nyumba yote clean.
Moja.
Nani mfanya kazi?
Ah bwana wewe. Alafu unapokuta watu hapo na wageni unaona. Toa kwanza sasa. Msalimie kwanza shemeji yako bwana, eh? So umekuja hapa siku na vyeti vyako, mimi nimekuonea huruma na kupa kazi, alafu unakuja hapa naanza kuongea ongea nini bwana? Sasa sikiliza nikwambie kitu sawa? Baby. Ngoja niingie ndani. Nikachukue viatu sawa. Tuvae kwa ajili ya safari yetu ile.
Beach.
Beach kule. Beach kule. Au tuende Mbalamwezi.
Popote tu mimi naenda.
Ehe, sasa sikiliza. Unajua leo kutokana na mvua hizi za siku zote. Oya, sikiliza nikwambie mwanangu. Hebu fanya ustaarabu kwanza matope matope au miguuni, sawa? Alafu mimi nikifanya swala la viatu kidogo nawe uvae upendeze pendeze bwana, au sio baby? Eh, sasa fanya hivyo basi. Mimi nachukua viatu baby mara moja eh.
Hapo. Kaka, si uje unifute sasa.
Hebu sikiliza mwanamke. Hivyo vitu vyote alivyokupa kwa kijibwana chako sijui, hivyo vitu tumeiba. Sasa subiria mziki wake uone.
Mmeiba?
Sasa ufahamu kama kijibwana chako kijizi.
Mmeiba?
Ha, tumeiba hizo, afu leo hii anakuja kukupa wewe hapo mwanamke. Nitamuonesha vizuri kama mimi ni nani.
Kwani waizi?
Ehe. Sasa baby, kama nilivyokuambia eh. Vipi? Ashakufuta miguu?
We, kumbe wewe mwizi eh?
Sasa nao unaongea maswala gani bwana? Vaa viatu tuondoke tunawahi.
Nimeambiwa wewe umeiba.
Nimeiba nini sasa?
Umeiba simu hizi ulizonipa hizi umeiba.
Kwa hiyo alokuambia wewe kama mimi mwizi nani?
Huyu hapa.
Ina maana wewe unamwambia huyu kwamba mimi mwizi?
Ndiyo tumeiba, kwani hatujaiba?
Nimeiba nini?
Utajua vizuri leo.
Sasa baby unamsikiza huyu?
Unajua wewe kweli mwizi wewe, nimeshakuona.
Sasa wewe unaongea mada gani bwana?
Ndio, huyu hapa asije kusingizia.
Vaa viatu tuondoke.
Na huyu hapa umesema mfanyakazi, kumbe sio mfanyakazi, ndugu yako unasema mfanyakazi. Alafu unamwita mfanyakazi, kumbe sio mfanyakazi, mnaiba wote, mnafanya kazi yote ya wizi. Sasa sikiliza, kuanzia leo usinijue, usinisikie hata tukikutana barabarani unipite, shika msimu yako.
Vaa kiatu basi tuondoke na wewe.
Hebu niache.
Mambo si hayo bwana.
Sasa nawe unaenda wapi huko wakati tumekubaliana twende tuondoke?
Sasa ndo mpango.
Wewe. Afa una akili na wewe rafiki yangu.
Mimi ndio nina akili. Haiwezekani simu tuibe wote afu tena unaenda kumpa mwanamke. Wewe una wazimu nini?
Sasa kwani mimi nilikuwa nampa kweli? Mimi nilikuwa namdanganya tu naye bwana, kwani siku zote.
Sasa kumbe ulikuwa unafanya nini? Leta simu hizi.
Sasa na hivi viatu nenda wewe bichi.
Ndio nipe simu zangu. Sasa bwana.
Na umndani uingie umu uishie huko huko.
Simu hazina mtandao, umempa mwanamke mtandao. Oya.
Hazina mtandao nini? Mtandao katafute huko bana wewe. Katafute huko mtandao, mtandao nini kwa na mtandao mimi?
Poa, fresh. Mimi naenda kuziuza hizi.
Nenda zako bana. Sasa blaza, wewe fanya hima ukaoshe vyombo bana. Mbona unakuwa mbishi mbishi?
Nani akaosha vyombo? Mimi nikaosha vyombo? Mimi hayo masuala nimeshakataa tangu mwanzo.
Mimi siendi bwana.
Unajua blaza wewe complain zako ndo hizo hizo yani. Wewe kwani swala la kuosha vyombo tukapika tukala wewe unaona nini?
Mimi sioshi vyombo, nishasema tangu mwanzo sioshi vyombo.
Ha. Kwa sababu tukipika tunaweka kwenye nini sasa?
Utajua mwenyewe, utaweka kwenye mikono, utajua mwenyewe.
Basi kata mikono yako basi tuweke ugali huko.
Utaweka hata kwenye ndoo.
Yaani blaza wewe complain zako wewe na babako vile vile yani rafiki yangu. Yaani afadhali hata mimi nimefuata kwa mama.
Mimi nimeshakwambia mimi sioshi vyombo.
Sasa sikiliza hapa swala moja, sawa? Atakayeosha vyombo ndo atakayekula.
Eh?
Kwa mimi naenda kuosha.
Ah, basi ngoja niende mimi.
Tulia, tulia. Tulia.
Ngoja niende mimi nikaoshe vyombo.
Tulia baba, wewe si uoshi vyombo. Mimi naosha vyombo, napika na kula.
Ah, mimi ngoja nikaoshe vyombo.
Tulia. He.
Dogo wewe.
Ona mzee wako yule.
Yule mzee sasa
Yaani ama kweli maajabu ya Mungu. Huyo.
Fika, nashukuru sana bwana.
Maana naona umetupotea.
Maisha bwana sio mchezo kabisa. Maisha wewe mwenyewe mipangilio yako. Eh bwana, kwa kweli kweli Mungu amtupe kiumbe wake. Eh?
Maana umebadilika, umekuwa mbichi.
Hela tu bwana, hela wewe labda alikufanyisha, yaani hela haikufanyi uwe mrefu, lakini kuna nepa, kuna wili, pesa ndo kazi yake.
Yaani sasa hivi umeng'aa, yani umeng'aa, umeng'aa kabisa yani.
Pesa, si unajua maisha wewe utakaje maa kama kisiki. Shughulika. Ukitaka pesa ni kushughulika. Huwezi kupata pesa kwa bla bla.
Hata ehe, ndio.
Haya. Pesa bana.
Hata mimi naona. Maana umechange.
Haya. Haya. Sio kuyatalia. Wewe maisha bana.
Sasa si niongeze mzee hata buku tatu.
Wewe tulia, mimi si nipo hapa bwana. Ni vijana wangu siku nyingi mpo.
Tatizo wanasema hivyo hivyo utakuja kunisahau, niongeze kabisa buku tatu.
Mimi na wewe na.
Yaani nyewe Mungu mkubwa.
ina maana maisha yamempiga pale sasa ndo amerudi nyumbani sasa.
Yule kafulia, yaani yule pale hana hata.
Hana hata shilingi pale.
Hapa akija swala la kwanza ugali. Sasa sikiliza nikwambie. Hapa hali ndani ya ingii, sawa? Na swala lolote la kuhusu ndani tunamtoa kama hatumjui.
Kuna mipango unaoipanga kuboresha maisha ya vijana wa eneo hili. Kama nitanunua pikipiki zangu tano, moja ama nikupe wewe. Na nikikupa pikipiki, utafanya kazi vizuri ukirudisha pesa siku hadi siku. Ikitimia ile hela ya thamani ya pikipiki ndio nunua. Wewe pikipiki yako. Wala usikonde kabisa, wala usikonde.
Ah? Niongeze hata buku tatu hata.
Wewe usijali, yani wewe usijali. Wewe usijali bwana. Ila kuboresha maisha kwa vijana wa eneo hili. Wala sitaki masiara. Wewe nisikize mimi.
Kwa hiyo na mimi ndo nitakuwa mmoja wapo.
Sijali, wewe usijali.
Basi mimi nataka niwe mmoja wapo wa kwanza katika watu ambao walioajabu. Haya bwana mzee wangu. Naona umebadilika, umekuwa mbichi.
Unajua maisha bwana. Wote duniani hapa bwana.
Sija nabishana nini na yule bodaboda.
Hela hana, hela hana. Sasa usishangae hapo anakuita, bwana njoo nitolee hela.
Hapo ona anavyomdanganya eti atamnunulia pikipiki.
Hela apate wapi ya pikipiki kaondoka hata kutuachia 2000 ya kula hana bwana. Huu wote uongo.
Unajua hapa duniani. Wewe achana nao. Kama unakaa sehemu moja kama wewe kisiki, ufike wapi? Ufike wapi? Utaishia hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Bwana.
Hela lenyewe halina wala nini litakuwa limerudi hapa.
Jambo eh?
Jambo eh?
Ulivyoondoka hapa ulituambia, mimi naondoka. Umeondoka mwenyewe sasa hivi.
Jambo eh?
Mjambo eh.
Ona anavyocheka.
Mnafanya kazi wapi?
Ona viatu vyake vyenyewe.
Wewe bwana mzee sikiza.
Niliondoka hivi mimi.
Huyu anaongea nini?
Niliondoka hivi na kuulizeni niliondoka hivi.
Sasa kama umeenda kukaba huko, umepata nguo. Wewe unafanya kazi wapi wewe mzee? Tuambie.
Mzee anachekesha kweli mzee.
Kwa hiyo mnasema mmekasirika.
Yaani umemfukuza mama sasa maisha yamekupiga unarudi hapa nyumbani sasa.
Kwa hiyo mmekasirika.
Sasa point hivi.
Sema ni basi mmekasirika.
Tumekasirika na humu ndani uingii.
Na humu ndani uingii.
Hapo mwisho
Aha.
Hapa ndo mwisho wako hapa
wako hapo.
Kwa hiyo mnaikimbiza benki.
hapo.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo nyinyi yaani mnaing'oa benki, mnaikimbizia dampo.
Kwa hiyo benki.
Sasa wewe sikuondoka katika hali mimi mpaka uniambie mimi nimefulia, Mimi nimechukua kopo, wewe nilivaa. Nilivyoondoka hapa nilivaa hivi. Kwa hiyo niondoke.
Wewe nenda bwana.
Umesikia dogo? Huyu alikuwa anafanya kazi.
Wewe mko tayari kabisa niondoke?
Nenda. Tena safari njema.
Wewe nenda tu.
Kwa hiyo nyinyi mnaonekana shetani wenu hapendi hela. Sijakwenda kizembe na sijarudi kizembe, shele. Sasa wewe unaikimbizia hela jalalani.
Nguo zako tunazijua bwana, ni zile zile.
Nguo zake zile zile.
Kwa hiyo haina haja.
Kwa hiyo mimi nimefulia.
Umefulia.
Okay, thank you very much.
Sasa mpaka umeondoka umevaa mitumbu.
Okay, thank you very house. Okay.
Wewe dogo mzee amekwala kweli yani.
Hii ni nini?
Ana mikwala.
Unaijua hii ni nini?
Ha. Laptop.
Nafanyia hesabu ya madini.
Ah, baba.
Baba.
Sijamaliza, sitaki kunijasi, sijamaliza.
Mzee shikamoo baba.
Mzee shikamoo.
Twendeni taratibu.
Shikamoo baba.
Watoto wanaanza chekechea, wanakwenda shule ya msingi, wanakwenda mpaka sekondari, wanakwenda mpaka chuo kikuu, wanakwenda mpaka Makerere, Uganda, Mlimani.
Baba.
Humu kuna nini?
Mzee, karibu kukaa basi.
Na humu hii nini humu? Kuna nini humu?
Hii hapa hela kizungu.
Hii inaitwa nini?
Gari ila
Sio gari na ushamba wako huo. Hii gari.
nini hiyo?
Mambo ya laptop.
Basi mzee, lete tuingize begi ndani.
Basi mzee twende ndani.
Utavunja bwana.
Tunapeleka begi ndani mzee.
Utavunja laptop na laptop.
Baba.
Hii si unanifukuza mimi.
Mzee karibu bwana.
Hizo hasira zenu hamwezi kuzimaliza eh?
Karibu karibu. Karibu mzee.
Hammalizi hasira zenu eh? Wala sijakuja kukaa nyumba hii nimekuachieni hiyo, mtakula mtaibomoa vipande vya
Ngoja tuingize mizigo ndani.
Ngoja
nasemaje? Naomba
Mzee, heshima yako kwanza.
twende ndani bwana mzee.
Mzee.
sihitaji heshima yenu, nahitaji heshima ya pesa.
Mzee twende ndani.
Mzee basi lete tatu tuingize mizigo.
Pesa.
Nishakwambia sikutaki na wala sihitaji mawasiliano na wewe. Mwanaume mwenyewe muongo kwanza ueleweki. Ah, hebu nipishe bwana wewe.
Tafadhali Angel. Hivi niseme nini hadi uelewe kama mimi nakupenda? Eh? Nimehangaika sana kukwambia kwamba nakupenda lakini bado hunielewi.
Si nishakwambia sikutaki, sasa unachoforce force wewe nini? Eh? Unachoforce force hapa ni nini? Nishakwambia sikutaki, sikuhitaji na wala sihitaji unifuatilie maisha yangu.
Sasa kusema kweli utanipa wakati mgumu sana.
Naomba uniache kama nilivyo.
Na sitoacha kufuatilia kwa sababu mimi nakupenda. Lakini kwa nini niongee nini hadi unielewe? Ila sikiliza. Na kwa kudhihirisha hilo, shika hii. Sijaishia hapo. Kudhihirisha kwamba nakupenda, nitakujali na kuthamini.
Sasa hiki ni
Hiyo ni 9. 10.
hivi vijipesa vyako hivi ndio vinifanya mimi kukubali wewe.
Hiyo ni 9 tu. Sasa 10, ona.
Sasa vijipesa gani?
Nakupatia hii simu. Hii simu nimenunua 200,000 kwa ajili yako.
Za kwangu hizi?
Sijaishia hapo. Kama utanikubalia, nitakununulia nyumba, gari na kila kitu unachohitaji.
Eh? Endapo nitakubali simu, hela, nyumba, gari, vyote vya kwangu.
Na chochote unachohitaji. Hilo sio swala la kuuliza.
Ah.
Nakupenda toka moyoni.
Asante, nitakupa jibu.
Ah, tafadhali, tafadhali Angel. Tafadhali bwana. Hiyo yote kuonesha na kuthamini, lakini nitakununulia gari, nyumba na kila kitu unachohitaji.
Gari, nyumba na kila ninachokihitaji.
Chochote unachohitaji mimi niambie.
Sio mtoto wa kawaida.
Kwani yukoje?
Eh?
Kwani yukoje?
Aje naye ya kusema. Yaani wewe mbaya.
Niambie.
Wewe mbaya.
Sasa mbaya kivipi jamani? Kwa sura?
Eh?
Kwa sura.
Mambo yako. Wewe unajua unaweza kwamba wewe mbaya, ina maana kwamba wewe yani mzuri wa ukweli, unajua shughuli zako. Na wewe yani hujaniangalia mimi niko kama gani kama mtoto mwenzio.
Una vituko eh?
Hamna, wewe ndo unavituka eh?
Hamna bwana.
Ni kitu ambacho yani
Shikamoo.
Marhaba.
Salama.
Unatoka wapi?
Kutoka matembezini.
Sasa umekaa kimya. Ukiniona na mtu wa aina hii ni mwanamke. Ni mama yako. Mamke.
Shikamoo mama. Shikamoo.
Sina mkiwa wewe. Sasa uitiki.
Sasa nitaitika vipi salamu yako?
Mwanao anakuamkia wewe ni mtoto wangu mimi, wa kuzaa mwenyewe. Eh? Ina maana wewe mimi nani kwako? Mimi nani? Huyu ni mwanangu wa kuzaa mwenyewe. Ina maana huyu wewe kanikuta na wewe, manake wewe ni mama yake. Anapokuamkia kwani uitikie? Itikia. Itikia. Yaani maajabu makubwa sana. Dunia hii mtoto akimkuta mtu kama wewe wa kike na baba yake, ina maana ni mama yake.
Wewe umefuata nini hapa? Umefuata nini?
Wewe unauliza jibu wewe. Unajua alichofuata hapa? Unaamba mimi nani kwake?
Sikiliza mzee, huyu anakataa salamu kwa sababu huyu mimi ni demu wangu.
Eh?
Huyu ni demu wangu.
Eh? Eh? Demu wake? Wewe mtoto wewe. Wewe ulimjulia wapi?
Huyu ni demu wangu mzee.
Asalala. Asalamu alaykum alai. Ha? Wewe unamhitaji?
Mpenzi wangu.
Eh? Yaani mpenzi wako? Yaani huyu ni mpenzi wako, ina maana kwamba wewe maana wewe kunijua mimi na wewe tukoje? Wewe kunijua mimi na wewe tukoje? Unafanya uni yani unafika hatua yani. Unafika hatua ya kuchanganya changanya kama uzege. Nasema hivi kwa sasa hivi nasema hivi, hebu mshike hapa. Njoo hapa, njoo sogea hapa. Sogea bwana mdogo, njoo na kwambia mwana, njoo hebu mkumbatie hapa. Mkumbatie. Haya, nendeni huko mbele. Hakuna tena hapa makazi. Huko. Huko. Watakuja watanijua, sisonipata. Yaani nimemfukuza mama yenu na yeye nakufukuza kama mama yenu.
Sasa mzee, huyu ndo mwenye kosa bwana.
Sasa nilazimishe kwa nini?
Huyu ndo mwenye kosa mzee.
Wewe ulivyokuja hapa duniani nimekuleta duniani nimekulazimisha kuja.
Sawa, kwa kuwa mimi nawe tumepita wote.
Nilifanya mipango ukaja. Hujanilazimisha wewe. Sasa leo nimeamua sasa kukutoa, sasa nimekuleta na nakutoa.
Mimi niache tufanye maisha mzee.
Toka! Nimesema wewe unanipeleka hapa. Unataka kunivunja kichwa, unanisukuma namna hii.
Sasa mzee, yule yote alosababisha yule mwanamke yule.
Unataka kuniua wewe. Unataka kuniua sasa nakwambia sitoke hapa. Hakuna kuvunja. Niache nakwambia. Wewe usinishike nakwambia wewe unaniburuza. Unaniburuza kama nyama wewe. Unaniburuza kama nyama.
Sasa da, ndugu yangu wewe sijui mwenyeji maeneo haya.
Mi mwenyeji sana tu.
Da, sasa nilikuwa na shida moja ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
Kuna mdada mmoja namuulizia mwembamba mwembamba hivi, sawa? Amesuka rasta. Lakini amesuka kipindi hiki cha sikukuu zilizopita, sawa? Sasa anaitwa Angel, sijui kama unamfahamu.
Ila sijakuelewa kipengele kimoja. Ina maana kwamba yule dada anakasuka au temboni?
Ah, hapana, sio kwamba iposuka, yani kwamba yeye mwenyewe amesuka. Amesuka nywele ndefu hivi mpaka hapa.
Ah, kasuka nywele hivi.
Ndefu. Ehe. Sasa sijui kama unamfahamu vizuri.
Namfahamu yule. Si mwembamba mwembamba hivi?
Wala.
Ah, okay.
Sasa blaza, unajua yule Angel mimi ni ndugu yangu, sawa?
Ah.
Yaani mama yake yule na mama yangu mimi, baba mmoja, mama mmoja, lakini matumbo mbalimbali. Sasa nilikuwa na shida naye moja, sawa? Yule nikisema mimi niende kwao direct na mama yake anavyoumwa inaweza akafa. Unajua mtu ambaye hujamuona muda mrefu ukimuona ghafla pap unapata pressure ile.
Pressure ile, sawa sawa.
Sasa nilikuwa naomba Ukanitie Angel ili Angel ule aje anifuate mimi twende kwa mama yake.
Okay. Ah.
Ewa.
Sawa. Sasa ili kumpata Angel vizuri, mimi naona ungenipa mbajaji wako ningeenda ningerudi ili nikuletee huyo Angel, umeona? Ingekuwa vizuri zaidi au unasemaje?
Sasa unajua hizi bajaji hizi modem yake mpya, sawa?
Sawa sawa.
Hii ina gia 10, sijui kama utaweza kuitumia.
Ah, gia 10.
Sasa wewe cha kufanya sawa? Kwani kuna umbali kutoka hapa na kwao?
Umbali upo.
Basi kaa nikusogeze sogeze.
Sawa na bajaji bana.
Kaa tu.
Nzuri.
Kaka hawezi kujua, nani atamwambia bwana? Kwa sababu gani ujue? Yaani sasa hivi nyumbani kumekuwa paranganya. Kila mtu kaenda njia yake. Mzee kagawa fungu pale, yeye kampa milioni 5, mimi kanipa milioni 68.
Mbona umepanda nyingi sana?
Mimi ni kwa hivi na mzee. Kila anachosema mzee ananitimizia. Ushaona? Mimi hapo nipa ile hela, nikaenda nikachukua bajaji kama hizi 10, sasa hivi nataka nikununulie pikipiki 4.
Sasa mimi pikipiki za nini?
Sasa unaendesha zote unaenda kutafutia abiria?
Mimi sitaki pikipiki.
Sikiza Angel nikwambie, sawa?
Mimi nataka gari.
Unataka gari? Sasa Angel, mimi nataka nikufanyie yani maisha yako ya tofauti. Wewe nataka nikupeleke kila sehemu unayotaka. Nikupeleke Jehanamu. Jehanamu sio, Jehanamu sio.
Jana mtena.
Nikupeleke Mbeya, nikupeleke Mwanza, yani kila kona hii dunia. Ushanielewa Angel? Nikujengee nyumba kama hii. Hey, wewe niambie kitu gani unataka mimi nakufanyia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sasa sikiliza Angel, umeona? Mazingira haya sio mazuri sana kuongea, sawa? Wewe chagua sehemu gani tuende.
Twende Msasani Beach.
Msasani Beach? Yaani kama ulikuwepo katika akili yangu. Twende basi. Si uko fresh?
Sawa, twende. Yeah.
Fresh. Basi twende.
Baby, kwa nini sasa hivi umebadilika hivyo? Yaani sasa hivi umekuwa tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi hata simu unipigii. Kwanza napiga simu yako mara haipokelewi, mara hupatikani, meseji zangu hujibu, kwa nini? Lakini baby sinaongea na wewe.
Mbona kwa sio mstaarabu Debora bwana? Sasa kuongea na mimi ndo mpaka unisukume nikiangukia kwenye mitofali hiyo.
Na ustaarabu mimi naongea na wewe unakuwa busy na simu, sasa una maana gani?
Sasa najibu kwanza message mingi.
Kwa nini usinijibu mimi?
Sasa ingekuwa sikupendi ningekuita. Acha hizo bana. Naika simu basi mchukue. Sikiza nikwambie.
Lakini sio vizuri. Na kwa nini sasa hivi umebadilika?
Basi ameisha. Sasa nibadilika Debora, mguu umekuwa mkono au mkono umekuwa mguu.
Hapana, yaani unikumbuki tofauti na zamani. Simu yani ndio hivyo haunipigii.
Sikiza nikwambie Debora. Sikiza nikwambie Debora.
Ndio hata SMS zangu ujibu.
Sikiza nikwambie Debora. Sawa. Hivi tuachane na hayo kwanza, maugomvi ugomvi nini sawa. Hivi ile hela ulipata juzi? Si nikutumia juzi 100,000.
Nilipata.
Sasa mbona hujaniambia kama umepata?
Wakati mimi ndio nilikuwa nakupigia upokei.
Sasa sikiza Debora, sawa? Kwamba leo, umeelewa? Leo nataka tubadilishe mazingira, sio kila siku kule kule bwana.
Sisi ulikuwa busy.
Mambo. Shikando, naongea na wewe. Huyu ni nani?
Kwani wewe ni nani dada?
Sinaongea na wewe, huyu nani?
Mimi mpenzi wake.
Wewe mama, siongee na wewe, naongea na huyu. Sawa. Wewe Chikando, huyu mpenzi wako na mimi nani?
Wewe si ndio yule kampeni manager yangu nakwambia kwamba unajua katika masuala yale ya ubunge nini anaongea huyu.
Ah, yule uniambie. Okay.
Anashawishi wananchi, mpigeni kula, sijui nini, atajengea barabara za meli, sijui vipi huyo.
Hivi wewe umesahau kama wewe ndo juzi ulikuwa unakuja kwetu, oh, sijui naomba sijui nikubalie, sijui nini, mambo kibao mpaka unataka sijui kaka yako sijui asijue, nimekwambia sasa kaka yako sijui asijue sijui nini mambo kibao. Sasa hivi hapa unakuja kuleta habari zako za kuniambia sijui mimi kampeni manager yako mimi.
Sikiza nikwambie, sawa? Unajua baby nini?
Huyu mimi nilimuita kwa lengo moja, sawa? Unajua katika kampeni kuongea ongea sana, kama unavyojua mimi sio muongeaji, sio unaelewa? Hasa unapomuita mtu kwenye kampeni, anaanza kukutongoza, anaanza kukutaka, inakuwa sio vizuri.
Mimi nimekutongoza wewe.
Sasa usinyoshe kidole basi.
Sikiliza nikwambie kitu mwanaume. Usinifanye mimi mtoto. Umeshasikia? Usinione mimi mtoto mdogo kiasi hicho unachofikiria wewe. Umeshasikia? Umenipotezea muda mrefu. Umeshasikia? Ila ninachokwambia ni hivi. Huo ujinga wako unaofanya sasa hivi, mimi nitakukomesha.
Wewe toka bana wewe.
Ndio nakwambia. Yaani nakwambia kabisa.
Afu anaona mimi namwachia ananichukuliaje huyu?
Unamwachia nani?
Baby ananichukuliaje mimi?
Ninakuchukulia poa.
Hivi unijui vizuri mimi huyu?
Nikujue kwa lipi? Nakujua.
Unajua tumekaa hapa tunakusikiliza nini tukajua labda mtu mwenye heshima zake, kumbe unaongea pumba kabisa.
Naongea poa kwa lipi? Pumba gani?
Usituharibie maongezi bwana, ondoka bwana.
Ah.
Toka bwana, usituharibie maongezi bwana.
Wewe unanifanya mimi mtoto.
Alafu usinyoshe kidole wewe mwanamke.
Sasa subiri. Ila nitakachokifanya utajuta.
Nitajuta nini?
Utajuta nitakachokifanya.
Ondoka bwana wewe.
Naenda ndio, naenda.
Minywele yako kama nsuka, toka.
Ndio naondoka.
Mbona ulivyo kama unataka kupaa paa hivi?
Baby, kumbe una wanawake wengine.
Nyinyi mpae na ndege zipae. Ndio maana umevaa mabawa. Nataka kupaa. Achana naye baby. Unajua baby kwenye kampeni sawa? Unajua mtu unampa shavu.
Kwenye kampeni wakati huyo ni mpenzi wako unaniambia kwenye kampeni.
Tulia bwana baby. Sikiza nikuelekeze sasa. Mimi nimepeleka fito kwa ajili ya kumsaidia kukumalizia kile kibawaza cha kwao. Sio kwamba nimeita fito, nimeita fito nini?
Mbona anasema alikuwa mpenzi wako?
Ni kwa mpenzi wangu mimi na mpenzi mimi. Mpenzi wangu mimi ni wewe. Sogea basi. Ah, tuendelee bwana mara zetu, achana naye.
Kumbe ndio maana sasa hivi unikumbuki, kumbe una wanawake zako wengine, unaanza.
Sikiza baby nikwambie. Sikiliza nikwambie baby. Unajua ukishakuwa maarufu shida. Yaani napata shida wewe. Mtu unamuita nisaidie kupiga kura nini nini. Lakini mwisho wa siku ndio inakuwa kama hivyo. Ushanielewa? Basi tufanye hivi, tubadilishe maeneo. Ushaniweka stress yani.
Bibi, mimi nakupenda lakini mbona unanitesa?
Twende bwana. Sasa nakutesa kwani nimekufikia chini nimekupiga nyara?
Hapana, unanitesa, yaani unawatesa, kumbe una wanawake wengine.
Sasa nakutesa na kukaba bwana, hem tuondoke bwana, twende. Ingia basi. Tutamilani basi.
Hamna konyagi humu? Ehe. Mbona unajikuna kuna sana?
Sasa anko, mi nilikuwa na tatizo.
Eh.
Alafu shida yangu yenyewe nilikuwa nataka ni yani mimi nina mpenzi wangu.
Mhm.
Sasa huyo mpenzi wangu sasa leo mimi nimemkuta na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nilikuwa na shida, shida yangu ni kwamba ni kumtengeneza yani, kumtengeneza.
Ah, yaani nimtoe kibungo, si ndio?
Hey, hey. Hili ni tatizo dogo sana. Tunaweza sisi tuka control vizuri tu. Sawa? Hapa cha msingi, sawa? Mimi nadhani tumtoe mshipa miguu. Sababu tukimtoa mshipa miguu yule hawezi kufurukuta hata siku moja. Hey! Hawezi kufurukuta hata siku moja.
Mishipa yake ya miguu usimwekee uvimbe wote ule, nakuomba.
Tamgea ugonjwa wa kutembea peku. Tamgea ugonjwa wa kutembea peku.
Kwa nini anko tusimfanyie kitu kingine tofauti na hicho? Kwani hamna kitu kingine unaweza kumfanyia tofauti na hicho?
Ngoja niongee kwenye TV kwanza. Station gani? Pale pale hamna cha kunipa pale. Sasa sikiliza. Tumpa ugonjwa gani? Namdondosha.
Unataka umuue?
Nampiga ngwala.
Anko nakuomba anko usiue, usiue. Usiue anko, ila yani nataka umpe matatizo mengine mengine lakini usimuue.
Tatizo kitu kimoja, sawa? Wewe sio mwelewa. Yaani anachomaanisha bwana mkubwa. Ina maana yule kama tumeshindwa kumtoa mshipa miguu, lazima afariki, aage dunia.
Hapana anko, hapana. Usimuue, usimuue anko. Anko nakuomba usimuue. Naomba muache kama alivyo lakini apate matatizo lakini hata kama atazimia, yani hata kama atazimia hata muda mrefu sana lakini asife.
Unaona?
Sasa tunampa kifafa kifadulo. Kifafa tunamchanganya na kifadulo na mama njano humo.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Alafu kifafa kina kawaida moja. Akikaa na watu wengi tatizo lake kijamba wale wote wanakuwa na wanaambukiza.
Vizuri sana. Yaani yangu hapo umefanya kitu cha maana. Nitakuwa nimemkomoa yule mshenzi yule maana kanifanya kitu kibaya barabarani.
Usijali. Yule mtoto mdogo sana. Sawa?
Hapo angu umefanya kitu kizuri sana kweli kabisa.
Mimi yule nitampa kifafa. Nitamuongezea na kifadulo. Nitamuongezea na homa manjano umo umo, nitamchanganya na.